Mpaka sasa hivi hawajarudi kwetu. Ni imani yetu wanaendelea nalo pale watakapokuwa tayari. Tafsiri yake ni kwamba watalitolea maelezo. Lakini ukija kwenye masuala ya kiuchunguzi ambayo yako ndani sasa ya mamlaka yetu, yako ndani ya mamlaka yetu, kwa maana ni watu wa aina gani ambao walisababisha, ambao ni football family members, kama kanuni zetu, katiba zetu zinavyosema kwamba sisi tunawajibika na wale wote ambao ni football family members. Ukienda kwenye kanuni za maadili wanatajwa football family members ni watu wa aina gani. Ukienda kwenye kanuni zetu ambazo zinasimamia ligi zinataja football family members ni watu wa aina gani. Ukienda hata kwenye governing regulation ambayo ndio ina govern usimamizi na uendeshaji wa bodi ya ligi kuu, pia imewataja football family members ni watu wa aina gani. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hao football family members ndio ambao sisi tuna mandate nao, tuna mamlaka nao ya kuweza kuona na kama tutajiridhisha kwamba huyu na huyu na huyu walikuwa sehemu ya kusababisha tukio hili kuharibika, basi kanuni ziko wazi, hizo kanuni za ligi ziko wazi, kanuni za kimaadili ziko wazi na vitu vya na vitu vya aina hiyo.
C.E.O, kwa upande wenu, kwa maana ya hawa football families, na nyinyi bado hamjamaliza uchunguzi ama mmeshamaliza kwa upande wa uchunguzi ambao ulikuwa ndani kwa upande wenu?
Yeah, sisi naweza nikasema kwamba is like kama almost tumemaliza. Yeah, is like kama vile tumemaliza kwa sababu tulipokea ripoti ya kamisa, tulipokea ripoti ya security officer wa mchezo, tulipokea ripoti ya general coordinator. Ndio taarifa ambazo za awali sisi tunafanya nazo kazi, tofauti na taarifa nyingine ambazo zinakuwa za ziada kama kunakuwa na video clip ambazo wakati huo tukio hilo lilikuwa linachukuliwa katika kipindi hicho na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba taarifa hizo za kamisa, taarifa hizo za security officer, taarifa hizo za general coordinator plus taarifa nyingine za kuweza kusapoti pale kamati inapokaa na kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba taarifa hizo zote tunazo, na hilo shauri tayari limewasilishwa kwenye kamati na kamati wamelisikiliza. Kuna homework wametupa sisi kama secretariat ya kwenda kuifanya, na baada ya kuimaliza hiyo, tukirudi kwenye kikao kijacho, maana yake kamati itakuwa na maamuzi katika yale ambayo wameyaona, katika yale ambayo yalijadiliwa na kufanya maamuzi.
Kwa hiyo tutarajie majibu yatatoka siku si nyingi, na wale waliohusika namna moja ama nyingine watachukuliwa hatua.
Ya ndo tafsiri yake ya pale kamati itakapojiridhisha, pasina shaka kwamba hawa kwa mazingira haya, kwa taarifa hizi za kamisa, kwa taarifa hii ya general coordinator, kwa taarifa hii ya security officer, kwa mazingira haya ya video tulizoziona hapa na vitu vya aina hii, tafsiri yake ni kwamba kamati itajadili na itafanya maamuzi. Maamuzi gani watafanya? Sasa tusiwe waganga wa kienyeji, wacha tusubiri kamati ikae ndeni, lakini kila kitu nafikiri kipo wazi.
Wanachama wenu ambao ni Yanga wameshawaandikia barua yoyote kuhusiana na majibu yaliyotoka, kwa sababu wameonekana kama hawajaridhika na maamuzi ambayo yamefanyika mpaka sasa?
Yeah.
Na kama mmepokea barua, nini kauli yenu kama bodi?
Majibu gani? Kwa maana ya majibu gani?
Baada ya kuwa ratiba imetoka na wao walisema majibu yaliyotoka CAS kurudi, wametoa andiko wakionyesha dhahiri sheri kwamba bado hawako tayari kucheza, msimamo wao ni ule ule. Pengine ile ni andiko ambalo liko mtandaoni, tukataka kujua kama nyinyi bodi pengine kuna taarifa rasmi ambayo mmepokea kutoka kwa Yanga.
Hapana, sisi taarifa rasmi ya sura hiyo ambayo unaieleza hatujaipokea, ila kwa sababu ni sisi ni football family members, pia ni sehemu ya jamii, na sisi pia tunaona kupitia kwenye mitandao hizo taarifa tunaziona, lakini kwa maana ya taarifa rasmi mimi kama mtendaji mkuu kuandikiwa kuipokea, hapana, hatujapokea. Hapana, hatujapokea.
Hiyo taarifa baada ya ninyi kuona kama ambavyo na sisi wadau tunaona, nini msimamo wenu nyinyi kama bodi, mnasema kitu gani?
Mpira wa miguu una taratibu zake, una kanuni zake, na mwisho wa siku sisi kama bodi ya Ligi Kuu Tanzania msaafu wetu ni governing regulation ya kuna ni governing regulation ndio inaendesha na kusimamia utendaji wa kila siku wa bodi ya ligi.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye vilabu wana katiba, lakini ukienda kwenye mashirikisho hayo pia wana katiba, lakini ukija kwenye usimamizi wa ligi tuna kanuni ambazo zinasimamia ligi, na mara zote tunakuwa tukizifanyia maboresho ili kuondoa changamoto zinazojitokeza ili kuweza kuwa na kanuni rafiki. Ukitazama katiba ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ukitazama governing regulation ya bodi ya ligi kuu Tanzania ambayo ndio inasimamia uendeshaji na usimamizi wa kila siku wa bodi, ukitazama kanuni zetu, ukitazama katiba za vilabu, zote zimeelekeza pale kunapotokea mgogoro ni namna gani unapaswa kuendewa, ni namna gani unapaswa kuendewa. Kwa hiyo mgogoro kama umefika kasi, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba umefika katika chombo cha juu kabisa cha kusuluhisha migogoro inayotokea katika mpira wa miguu, kama ambavyo FIFA ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani walivyoelekeza kwamba kama kutakuwa na mgogoro wowote unaohusiana na mpira wa miguu ambao umeshindwa kutatuliwa ndani, basi chombo cha mwisho kabisa chenye maamuzi ni CAS. Na bahati nzuri wenzetu kwa maana ya Yanga waliweza kutumia nafasi yao hiyo ya kikanuni, nafasi yao hiyo ya kikatiba kwenda CAS. Kwa hiyo CAS wamepokea, wamejadili, baadaye wamefanya maamuzi. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa katiba zetu, kwa mujibu wa governing regulation tulizokuwa nazo ambayo inasimamia uendeshaji wa kila siku wa ligi, I mean wa bodi ya ligi kuu Tanzania, kwa mujibu wa katiba za vilabu vyenyewe, katiba za vyama vya michezo, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba maamuzi yanayofanywa na CAS, tafsiri yake ni ya mwisho. Kwa hiyo kwetu sisi tukitambua katiba zetu, tukitambua governing regulation, tukitambua kanuni tulizokuwa nazo pia za usimamizi wa ligi plus katiba pia za vilabu, sisi tunaamini jambo lolote linalofika CAS, tafsiri yake ni kwamba uamuzi wowote utakaotolewa ndio unakuwa uamuzi wa mwisho, unless kama kutakuwa na kitu kingine ambacho kimejificha. Kwa hiyo sisi tuna comply na maamuzi ambayo yametoka CAS yakipata support ya kanuni zetu na katiba zetu hizi na governing regulation. Kwa tunaamini tunasimamia maamuzi ambayo CAS wametoa. Kwa hiyo tunaendelea na kile ambacho wenzetu wa CAS wameamua.
Kabla ya Jemedari kukuuliza swali, nitaka kuuliza swali moja la mwisho kuhusiana na hili C.E.O, mmepanga tarehe ya mechi tayari. Bodi ya ligi mmetazama kitu gani zaidi kwenye hiyo tarehe ya mechi kati ya Simba na Yanga, mechi hiyo ya dabi?
Ya, hapana, hakuna uspesho wote ambao tumeutazama zaidi tu ya kuona kwamba kuna nafasi hiyo siku ya Jumapili tarehe 15 basi mechi iweze kuchezwa hapo, na itakapochezwa hiyo mechi hapo, tafsiri yake kila timu zote 16 zitakuwa zimecheza michezo sawa, and then tunakwenda kwenye ile michezo miwili ya mizunguko ya mwisho ambayo siku zote waga tunaicheza siku moja, na nafikiri labda hilo litakuwa ndio jibu lako sasa la msingi, kwamba msingi mkubwa tuliotazama ni kwamba zile raundi mbili za mwisho, kwa maana ya raundi ya 29 na raundi za 30, siku zote huwaga inachezwa siku moja wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona kama kuna mchezo ambao haujachezwa ambao ni kiporo ambao uliahirishwa, tafsiri yake unapaswa kuchezwa kwanza ili kwenda katika kumalizia hizo raundi mbili ambazo kimsingi zinatakiwa zichezwe siku moja na wakati mmoja. Kwa hiyo nafikiri swali lako la msingi itakuwa limejibika kwamba hizo raundi mbili lazima timu zote zicheze, zinacheza wakati mmoja na zinacheza siku moja, kwa maana raundi ya 29 na 30. Kwa hiyo tuliona hakuna siku yoyote nyingine isipokuwa ni hiyo siku ya tarehe 15 Jumapili ndio itakuwa nafasi sahihi kwa huo mchezo kuweza kuchezwa.
Jemedari na swali hapa.
Sio, mimi tu nataka kujua reaction yenu nyinyi kama Nyinyi kama watu ambao mnaongoza mpira,
Yeah.
nimesoma hilo andiko la Yanga sehemu moja, ndo nataka nijue nyinyi reaction yenu ikoje.
Yeah.
Inasomeka hivi: lakini kutokana na uonevu, uvunjwaji mkubwa wa kanuni na upendeleo wa dhahiri kwa baadhi ya timu unaoonekana kufanywa na mamlaka za soka Tanzania, uongozi wa Young Africans Sports Club hauna imani na hauko tayari kupeleka shauri hilo kwenye mamlaka ambazo zinatenda dhuluma. Kwa hiyo nyinyi ni watu ambao mnatenda dhuluma, mnaonea na mnafanya uvunjwaji mkubwa wa kanuni na upendeleo kwa baadhi ya timu. Nyinyi reaction yenu kwenye hili mliposoma imekuwa nini?
Ya, mimi labda niseme kwamba nisingependa kuizungumzia press ya Yanga. Ya, nisingependa kuizungumzia press ya Yanga. Ya, ningetamani nibaki tu kwenye mambo ya msingi ya usimamizi na uendeshaji. Sisi sote ni mashuhuda ya mpira wa miguu. Bahati nzuri ni mchezo wa wazi.
Ndio.
Na kwa sababu chombo kinachotumiwa ni bodi ya ligi kuu na mimi ndio mtendaji wa bodi ya ligi kuu, nisingependa kulisemea hilo kwa sababu ya hiyo conflict of interest.
Ndio. Ni kweli.
Natamani wengine wangeweza kuisemea, ingeweza itasimama vizuri zaidi itasimama vizuri zaidi, kwa sababu chochote mimi nitakachozungumza watu wanaweza wakatafsiri kwamba navutia upande wangu ya, kwa hiyo
Au wanaweza wakatafsiri kama ni majibu wakati nyinyi hamjaandikiwa rasmi, sio?
yes, exact ya. Kwa hiyo nisingependa kukomenti press ya Yanga, nisingependa kuchangia chochote kwenye press ya Yanga, lakini itoshe tu kusema kwamba tumeiona pia kama ni kama nilivyoeleza kwamba sisi huko kwenye mpira tunaamini mgogoro wowote ule, chombo cha mwisho ambacho kinapaswa kumaliza kwa mujibu wa FIFA, kwa mujibu wa CAF ni CAS. Na sisi tunaamini shauri la Yanga baada ya kutoridhika na maamuzi ambayo tulifanya, walikwenda CAS na CAS wamefanya maamuzi. Kwa hiyo ukirudi kwenye governing regulation ya bodi ya ligi kuu Tanzania, ukirudi kwenye katiba ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ukirudi kwenye katiba za vilabu pia, ukirudi kwenye katiba za vyama pia vya mpira wa miguu vya mikoa, vya wilaya, vyote vina hiyo clause kwamba pale jambo litakapokwenda CAS na likafanyiwa maamuzi, basi jambo hilo litakuwa limekwisha kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu wa shirikisho la mpira wa miguu duniani, kwamba ndio chombo ambacho wamekipa dhamana cha kusikiliza migogoro yote ile ambayo migogoro yote ile katika level ya mwisho. Kwa hiyo sisi position yetu tunaamini kwamba maamuzi ya CAS ni maamuzi sahihi, kwa hiyo tunapaswa kuendelea pale tulipoishia.
Ya, kwa hiyo kama nimekuelewa sawa sawa kwamba kwenye jambo hili nyinyi kwenu limekwisha, uamuzi umeshatoka, kwa hiyo sasa maisha yanaendelea, mpira uchezwe, tusonge mbele.
Na ndio maana napenda sana kusaiti kwa katiba tulizokuwa nazo.
Ndio.
Ukienda kwenye katiba za vilabu, ukienda kwenye katiba ya shirikisho, ukienda kwenye governing regulation ya bodi ya ligi kuu Tanzania, ukija kwenye kanuni zinazosimamia ligi, ukija kwenye katiba za vyama hivi vya mikoa, vya wilaya, huwezi kukosa clause, huwezi ukakosa clause katika hizi katiba nilizozizungumza ama katika hizi kanuni nilizozungumza, kinachosema kwamba CAS ndio chombo cha mwisho cha kumaliza mgogoro wowote ule utakaojitokeza katika mpira wa miguu, na hizo baraka wamepewa na shirikisho la mpira wa miguu duniani.
Ndio. Ndio. Oh. Ndio. Oh. FIFA.
Kwa hiyo sisi tunaamini hivyo kwa mujibu wa katiba zetu tulizokuwa nazo, kwa mujibu wa katiba za vilabu, kwa mujibu wa katiba za vyama hivi vya michezo vya mpira wa miguu, kwa mujibu wa governing regulation ambayo ndio inasimamia uendeshaji wa kila siku wa bodi ya ligi kuu Tanzania, pamoja na kanuni zetu pia ambazo zinasimamia ligi. Sisi tunaamini hivyo, na kwa katiba ya FIFA na katiba ya CAF pia tunaamini hivyo. Kwa hiyo kama kuna mengine ya sasa hapo kwa kweli mimi kama mtendaji, kama bodi, kwa kweli nitakuwa siwezi kulitolea maelezo zaidi ya hivi ambavyo ninavyoambia.
Ni kweli. Uko sahihi sio? Hebu maliza na Juma, nataka kumaliza na wewe.
Okay, CEO, tumalize na swala la mechi ambayo pia ratiba yake KMC tulizungumza nao hapo, wakatuambia mechi yao na Simba wanakwenda kucheza pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, lakini jana taarifa imekuja mechi inachezwa hapa Dar es Salaam. Nini kilitokea kati yenu kwa maana ya bodi ambao ndo mnapanga ratiba pamoja na KMC? Wao walitangaza huku na jana tena ratiba nyingine imejitokeza. Hebu tuambie.
Ya, ni kweli tulipokea barua nafikiri tarehe 18 ama tarehe 19 ya mwezi uliopita kutoka katika klabu ya KMC ikitufahamisha kwamba mchezo wao na Simba watachezea katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Ya, watachezea katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Na walikuwa wanatumia kanuni katika kanuni mojawapo katika kanuni zinazoruhusu kila klabu inaweza katumia michezo yake miwili kutumia kiwanja tofauti na kiwanja chake cha nyumbani. Kwa hiyo tulivyopokea barua tujiridhisha kwanza na hizo siku ya, kwa sababu msingi wake kwanza ni hizo siku 21 zipo. Kama hazipo maana yake hiyo barua inakuwa haina mashiko. Kwa hiyo tulijiridhisha siku 21 zimepatikana. Tulivyojiridhisha siku 21 zimepatikana, tuliwataarifu Simba kwamba tumepokea barua kutoka KMC ya kuhamisha mchezo wao ambao unatakiwa uchezwe KMC, sasa wanaupeleka katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tunachojiridhisha ni uwanja. Tukijiridhisha kwanza uwanja unakidhi na vitu kama hivi, tafsiri yake tutakuwa tuna kipingamizi, na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kujiridhisha kwamba uwanja unakidhi sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja na kanuni tulizojiwekea, kwa tuka confirm rasmi kwamba huu mchezo utachezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na timu zote mbili zilipokea na zikawa zinafanya maandalizi yayo. Lakini juzi tukapokea barua ya actually jana asubuhi nafikiri. Ya jana asubuhi mara tu baada ya kutoa ratiba yetu tukapokea barua kutoka kwa timu mwenyeji kwa maana ya KMC, ya barua ikisema kwamba mchezo waliokuwa wamekusudia kucheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na Simba sasa wanaomba wacheze katika uwanja wa KMC, uwanja wao wa nyumbani kama ulivyopangwa awali. Na sababu ya barua inasema kwamba wamezingatia ushiriki wa Simba katika mashindano hayo ya kimataifa Kwa hiyo wameomba mchezo urudi katika uwanja wa KMC ili huo mchezo uweze kusimamiwa na kukamilika. Kwa hiyo sisi hatukuwa na kipingamizi ya tulitazama kanuni na tukaona kanuni ziko open, hakuna sehemu zinazuia. Kwa hiyo tukabariki, tukaweza kuwafahamisha, tukawajibu, lakini pia tukamfahamisha timu mgeni. Kwa hiyo tukatangaza kwamba huo mchezo badala sasa kuchezwa Ali Hassan Mwinyi, sasa utachezwa KMC kama ambavyo timu mwenyeji alivyoomba. Kwa hiyo kwa ufupi hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Bwana, kanuni inasemaje sasa kwenye mabadiliko? Kwa sababu tayari mlishakubaliana kwa zile siku 21 za mabadiliko ya uwanja na mlizitazama na mkaona ni vyema zaidi mechi itapigwa kule.
Yeah.
Sasa mabadiliko haya yanafanyika tena kurudisha kwenye uwanja mwingine ndani ya siku moja hiyo. Jana asubuhi imepokea barua na majibu yanatoka. Hapa kuna tatizo kidogo, tupo ufafanuzi, kwa sababu kuna siku 21 unapotaka kufanya mabadiliko ya uwanja.
Hapana, siku 21 ni za kwenda, ni za kuhamisha mechi ya kwenda kucheza katika viwanja viwili ambapo utahamisha mechi yako ya katika viwanja viwili ambapo utahamisha mchezo wako, kwamba kanuni imetoa ruksa kanuni imetoa ruksa ndani ya siku 21 unaweza ukaenda kucheza katika kiwanja tofauti na kiwanja chako cha nyumbani. Lakini inapokuja katika mazingira haya ambayo yametokea sasa ya KMC ambaye ndio mwenye mchezo, badala ya kwenda KMC, badala ya kwenda Tabora, amesema kwamba hapana, mechi yangu nairudisha hapa ili kucheza hapa nyumbani na vitu vya aina hiyo. Kwa kweli kanuni iko open, kanuni iko open, na sisi bodi siku zote tumekuwa tukisema kwamba
Yaani kanuni iko open, unarudi tu, wakati wa kurudi unarudi, kutaka kwenda ndo unatakiwa uwe na siku 21.
yes, kanuni sasa haijaelezea ya ndio maana nasema kanuni iko open, haijaelezea kinagaubaga specifically kabisa, yani haijaifunga, yani kwa lugha nzuri naweza nikasema kwamba haijaifunga, lakini ukienda kwenye malengo manne ya bodi ya ligi kuu, hii sasa nafikiri inaweza ikawa ndio msingi wa haya yote. Ukienda kwenye malengo manne ya bodi ya ligi kuu, lengo mojawapo katika malengo yale manne ya bodi ya ligi kuu Tanzania ambayo ni chombo cha vilabu ni kusave interest za vilabu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kikubwa kilichotazamwa ni kutimiliza hilo lengo namba 4 la kusave interest za vilabu, ambapo vilabu ndio wenye chombo chao. Kwa hiyo unaweza ukaona timu mwenyeji amekubali mechi yake ichezwe KMC. Unaweza ukaona timu mgeni naye ana kipingamizi, amekubali mechi yake ichezwe KMC kama ambavyo alivyokubali awali mechi yake ichezwe Tabora.
Tabora. Basi
Kwa hiyo kwetu sisi kusema kweli, lengo namba 4 katika malengo, lengo namba 3 katika malengo manne ya bodi ya ligi kuu Tanzania, tafsiri yake ni kwamba imetimia, kwamba at any time T, bodi ya ligi ipo kwa ajili ya kusave interest za vilabu, kwa sababu vilabu ndio wenye chombo chao ya bodi ya ligi.
ya basi si kabisa.
Kwa hiyo vilabu wanapokuwa wanapokuja na jambo ambalo alivunji kanuni, tafsiri yake ni kwamba sisi secretariat tuko tayari kuweza kusapoti, tuko tayari kuweza kuwa solution ya hilo jambo kuweza kufanyika.
Sio, tunakushukuru sana kwa muda wako na ufafanuzi wa mambo mengi umetuweka wazi, tunakushukuru sana.
Asante, tuko pamoja.
Aya, asante sana C.E.O bodi ya ligi huyo akiweka wazi na kila kitu kimekwenda uzuri kabisa.